Habari. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa amewataka watendaji wa kampuni ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kuhakikisha kampuni hiyo inaongeza idadi ya wateja kutoka 148,000 inaowahudumia sasa hadi kufikia milioni 1, hatua ambayo itasaidia kuboresha upatikanaji wa maji kwa wananchi pamoja na kuongeza mapato. Tupate taarifa zaidi.
Amesema katika maeneo yote ambayo maji yanapatikana hakuna haja ya kuwachelewesha wananchi kupata huduma hiyo, huku akisisitiza kuwa idadi hiyo ya wateja waliounganishiwa maji ni ndogo ukilinganisha na idadi ya watu walio katika jiji la Dar es Salaam, na kutoa wito kwa wananchi wanaohitaji huduma hiyo kufika katika ofisi za DAWASCO kwa ajili ya kupatiwa maji. Profesa Mbarawa amesema hayo alipokuwa akizungumza na management ya mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA pamoja na DAWASCO kufuatia kuapishwa kwake kushika wadhifa huo Jumamosi Desemba 12, akiambatana na naibu wake mhandisi Isaac Kamwela kutembelea miradi inayotekelezwa na DAWASA, ambapo amesema amebaini kuwepo kwa fursa nyingi katika wizara hiyo na si changamoto ambazo endapo zitatumiwa vizuri zitaweza kubadili maisha ya Watanzania walio wengi.
By 6 months nafikiri tutabadilisha sana. Tukija tukizungumza tutatembelea rasmi hapa, tutakuja nafikiri next week wiki hii, then tutapeana malengo, lakini si namba hizi tena. Aibu kwa nchi kubwa kama hii kuzungumza na wateja 148 wakati maji yako. Sikutegemea nasema. Mimi nilitegemea kusikia kuna wateja milioni 1. Lakini Utaenda vizuri, utapokea.
Tutapokea.
Wewe unapokea, usiangalie hawa. Wewe ndio bosi. Hawa watafanya tu. Kwa vile engineer Cyprian na hope utaipokea ili na lazima tutalibadilisha. Tutakuja kupeana namba nafikiri kesho ama kesho kutwa. Lazima namba hizo zipate na nitaita board wanipe namba hizo.
Aidha, amesisitiza kuimarisha ukusanyaji wa mapato kwa kubadili mfumo uliopo wa ulipaji wa ankara, hususan kwa kuanzisha utaratibu wa mteja kulipia huduma kabla ya matumizi ili kudhibiti wanaolimbikiza madeni ikiwemo taasisi za serikali, pamoja na kuziba mianya ya upotevu wa maji unaochangiwa na vishoka na ubovu wa miundombinu.
Nichukue fursa hii tena kuhakikisha kwamba DAWASCO hasa tuhakikishe kwamba tunakusanya mapato stahili. Na njia moja ambayo ya kuweza kufanya au kukusanya mapato stahili ni kuweka prepaid meter, kwa sababu hutoweza kupata maji mpaka unalipia kwanza. Malipo yako yakiisha, unajaa, unalipa tena, unapata maji, kama ninavyonunua vocha simu.
Awali, afisa mtendaji mkuu DAWASCO mhandisi Cyprian Luhemeja alieleza changamoto zinazoikabili kampuni hiyo ikiwemo kuelemewa kwa mtandao wa maji taka kutokana na ongezeko la majengo marefu katika jiji. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Erki, Channel 10.